Nataka niwaambieni, Mheshimiwa Rais ameshatutengenezea barabara, ameshatuwekea roadmap, ametuonyesha mwisho. Bahati nzuri amekuwa rahimu wa kutosha, ametuonyesha na utaratibu wa kufika pale mwisho. Mwisho ni wapi? Kwa mkakati wake wa kwanza 2034. Kuwe na nini 2034? Watanzania wote 80% wao wamehama kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi, waende kwenye matumizi ya nishati safi. Watekelezaji ni sisi, tutadaiwa sisi, kwa sababu sisi tunafanya kwa niaba yake. Tutamwangusha sisi kama hayo matokeo hayatatokea. Na ndio maana nina fahari kubwa sana kusema kuwa kazi hii tuliyopewa sisi wasaidizi wake wa taasisi zote serikalini, tufanye kazi hii ya kuhakikisha kuwa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia inakwenda kwa wote, na tuanze sisi wenyewe, watumishi wa umma, wafanyakazi wa Wizara ya Nishati wote, twende kwenye kubadilika, tuhame kwenye matumizi ya mkaa na kuni, wote tutumie matumizi ya nishati safi. Majiko haya kama nilivyosema juzi, kwanza ni nafuu, gharama ya kupika haiwezi kuwa kubwa sawa na mtu anayetumia kuni. Lakini mbili, unapotumia umeme utabaki kuwa msafi, hakuna fumes, hakuna moshi. Jiko hili linakuhakikishia usalama wa afya yako. Na tatu, kwa kweli muda wa kupika unakuwa mfupi zaidi kuliko mtu ambaye amepika kwa kutumia kuni na mkaa. Tafiti zetu zimeonyesha kuwa mtu mmoja anatumia wastani wa masaa 7 kuanzia kutafuta kuni mpaka kuweka chakula mezani, anatumia wastani wa masaa 7. Lakini ukitumia utaratibu huu, kwa kweli ni chini ya saa 1 umeshapata mlo wako. Maanake ni kwamba utaokoa muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi, lakini pamoja na kuokoa mazingira ambapo miti mingi inakatwa na mazingira yanaharibiwa kwa sababu ya watu wanatafuta kuni. Ninawaomba wafanyakazi wote wa REA, majiko haya mtakapoyapata leo, na mimi naamini mtayatumia, maana haya yatakuwa na masufuria yake vile vile, mtapatiwa baadaye masufuria maalum kwa ajili ya kuyatumia ili wakati wa kupika iwe rahisi kwenu. Niwatoe wasiwasi wale wenye hofu kwamba kutumia umeme kwenye kupika ni gharama kubwa. Tumefanya utafiti, tumejiridhisha mlo mmoja unapikwa chini ya uniti moja, maana yake ni chini ya shilingi 375 unapata chakula chako, wakati ungepika kwa mkaa ungetumia kuanzia shilingi 2000 hadi shilingi 5000. Mtaona gharama yake ni ndogo.